Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih, na tukiwa katika abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha. Wiki iliyopita tuliuhitimisha mlango shekhe aliyoupa anwani thawabul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kwa maana mlango unaelezea thawabu za kuamrishana mema na thawabu za kukatazana mabaya. Na ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam umeitwa kuwa ni ummati bora. Miongoni mwa sababu za ummati Muhammad kuwa ni umma bora amezieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sababu ya nyinyi kuwa ni umma bora ni kwa sababu munazo sifa za kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini pia Subhanahu wa Ta'ala, kwa umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa sababu hayo tu ndiyo yataufanya ulimwengu kuwa mahala salama na mahala panapoweza kuishi wanadamu, na ikawa kila mmoja anapata haki yake. Mwenyezi Mungu amelihimiza suala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya pale aliposema walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo kazi walizozifanya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kazi wanazoendelea kuzifanya warithi wa mitume ambao ni wana wazuoni, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tulipoukamilisha mlango huo leo, kwa taufiki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaingia katika mlango mwingine, mlango ambao nao Shekhe rahmatullahi alayhi ameupa anwani inayosema thawabu man takallama bihaqqin, thawabu anazozipata Muislamu ambaye ataweza kuzungumza haki inda dhi sultanin yukhsha, Akaweza kuzungumza haki, akaweza kumfahamisha mtawala huyo ambaye anaogopewa kwa mabavu yake, ambaye anaogopewa kwa dhulma zake, ambaye anaogopewa kwa mateso yake, lakini yeye akanyanyua midomo yake akamwambia sultani huyo kwamba jambo fulani unalolifanya katika Uislamu si haki. Utawala wako unaotuongoza unakosea moja, mbili, tatu. Unavotuongoza na kutusimamia ututawali kwa uadilifu. Maneno haya ni maneno makubwa, na maneno haya ni katika jihadi. Inawezekana mwenye kuyasema maneno hayo inda sultanin yukhsha, mbele ya mtawala ambaye anaogopwa, inawezekana asirudi. Isipokuwa la msingi tunachokizungumza, huwezi kumwambia sultani kwa kumpigia makelele barabarani. Utamtafuta sultani wende ukamueleze, kwa sababu maneno yamekuja, thawabu man takallama bihaqin inda, mbele ya dhi sultanin yukhsha, mbele ya mfalme au mtawala ambaye anaogopwa kukabiliwa na kuambiwa hivyo. Lakini Uislamu katika suala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya haumuangalii sultani kwa cheo chake, unamuangalia sultani kama na yeye ni miongoni mwa wanaostahiki kuamrishwa mema, ni miongoni mwa wanaostahiki kukatazwa mabaya, pamoja na kwamba wao masultani hawakuzoea kukatazwa mabaya, hawakuzoea kuambiwa hili unakosea, kwa sababu masultani walio wengi yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, wanapenda sifa hata kama jambo lenyewe hawakulifanya. Lakini wewe ukimsifia sultani, yeye anafurahi kweli kweli, hata ikiwa jambo lenyewe hakulifanya. Lakini utakuwa umefanya kosa kubwa kwa mujibu wa masultani, wewe kwenda kumwambia sultani umekosea jambo fulani, jambo fulani halifai kulifanya. Waislamu wanalalamika katika uongozi wako kwamba wewe huwaongozi kwa uadilifu, kila wanavyohisi wanaona wewe unajilimbikizia mali, wakati Waislamu huko wanateseka na kushindwa kupata mahitaji. Inawezekana kama ninavyokwambia, utakapokwenda kwa huyo sultani ukamueleza maneno hayo, kwa sehemu kubwa, pamoja na kwamba ni jihadi, waage kabisa familia na watoto wako. Inawezekana usirudi tena. Kwa sababu gani? Kama tulivyosema, masultani wengi hawapendi kulaumiwa, hawapendi kukosolewa, hawapendi kukatazwa hili unalofanya silo, bali wao wanapenda kusifiwa hata kama hizo sifa hakuwa anastahiki. Katika mlango huu hadithi yetu ya kwanza ambayo ni hadithi sahihi bishawahidihi, kwa shawahidi mbalimbali, lakini pia ameitoa hadithi hii Al-Albani fi sahihi Nasai, katika sahihi yake akiiserehesha Sunani Nasai, an Tariq ibn Shihabi Al-Bajali Al-Ahmasi anna rajulan, kwamba kuna mtu mmoja Saala nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, waqad wadaa rijlahu fil gharzi, ili hali wakati huo Bwana Mtume ameweka mguu wake katika kipandio cha kupandia juu ya mnyama, akielekea wapi? Akielekea katika jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaulizwa na mmoja wa maswahaba zake, anamuuliza nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Suala ayul jihadi afdalu, jihadi gani iliyo bora ya Rasulallah? Ayul jihadi afdalu, jihadi gani iliyo bora ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema jihadi bora kalimatu haqqin, kuzungumza neno la haki, inda sultanin jairin, mbele ya mtawala, mbele ya kiongozi ambaye ni dhalim, hawaongozi anaowaongoza kwa uadilifu, anafanya dhulma na kujilimbikizia yeye na familia yake, au anajilimbikizia yeye na waliomzunguka, lakini wengine huko wanatafuna mrututu, yeye hashughuliki. Sasa jihadi bora kabisa hata ya kwenda kukutana na adui upanga kwa upanga, silaha kwa silaha, bunduki kwa bunduki, ina afadhali. Hiyo ni jihadi nyepesi kulinganisha na kwenda kwa shafaka Allah ya Rab, kulinganisha na jihadi ya kuinua Muislamu kwenda kumueleza kiongozi ambaye ana sifa ya dhulma, na wewe ukenda ukamwambia sio ya kumjazia, ukamwambia yaliyo ya haki. Lakini kama tulivyosema, Mtume sallama ameulizwa ayu jihadin, na jihadi maana yake ina mambo mawili: imma utakwenda urudi na ghanima, au ukienda hutorudi, utarudi na jina la kuitwa wewe shahidi. Kwa hivyo unapokwenda safari hiyo, ikiwezekana aga vizuri nyumbani, weka na usia kabisa, unachoona kinapaswa kisimamiwe, sema kabisa kwamba mimi ninakwenda katika jihadi. Anaulizwa Bwana Mtume, ayul jihadi afdalu, jihadi gani iliyo bora ya Rasulallah? Qal, Mtume akasema kalimatu haqqin, kusema neno la haki, neno la ukweli, usizue, usiseme uongo. Lile utakalolisema kumuhusu huyo sultani liwe neno la kweli, hata ukiuliwa iwe unauliwa kwa kusema neno la kweli na la haki. Inda sultanin jair. Hadithi hii rawahu Nasaiyu biisnadin sahihi. Amezungumza katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama neno alghazru, katika hadithi algharzu amelizungumza neno hilo, waqad wadaa rijlahu fil gharzi. Neno gharzu bifatihi lghaini lmujama, linasomwa kwa fataha ya ghaini. Ghainul mujama ndiyo hiyo ghaini yenye nukta. Kwa hivyo kwa fataha ya ghaini, wa iskani rai, na kuitia sekinere, wazain na zee mbele yake. Huwa rikabu kauri ljamali, ni kipando ambacho huwekwa wakati mtu anataka kupanda ngamia.
Kwa hivyo Mtume kashaweka mguu wake hapo, anaulizwa na mmoja wa maswahaba zake, ayul jihadi afdalu? Mtume anasema kalimatu haqqin inda sultanin jair. Wakati ule wa Bwana Mtume walikuwa wanatumia mfalme ndio sultan, lakini wakati wa demokrasia halitumiki neno sultan, lakini nafasi ile ile ya sultan kuna watu wanaikaa nafasi hiyo, isipokuwa imebadilishwa jina tu. Wakati ule wakiitwa masultan, wakati huu huwa wanaitwa majina mengine. Kwa hivyo wewe kwenda kumwambia huyo mwenye jina jengine ambaye ana nafasi ya usultan, bwana mkubwa, huongozi kwa uadilifu. Tumefahamiana? Tayib. Wa an Abi Umama, hadithi yetu ya pili katika mlango huu mgumu kidogo. Hadithi inapokelewa na sahaba ambaye ni Abi Umama radhiyallahu anhu, qal, anasema aradha au uridha li rasulillahi, uridha li rasulillahi, alipelekwa kwa Bwana Mtume rajulun, alipelekwa mtu inda aljamrati lula. Tukiisoma kwa majuhuli, ukiisoma kwa maalum ambayo hapo ndiyo fasaha, unasema aradha lirasulillahi, alijitokeza mbele ya Bwana Mtume rajulun, alijitokeza bwana mmoja inda aljamrati lula, wakiwa katika lile jamratul ula katika viwanja vya Mina. Kuna jamratul ula, jamratul wusta na jamratul aqaba, yale maguzo matatu ambayo aliyekwenda kutekeleza hija ni lazima aende akapige mawe hapa. Sasa wakati Mtume yuko katika jamratul ula, alijitokeza bwana mmoja, faqal, huyo bwana akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ayul jihadi afdalu, mimi nina shida ya kujua jihadi gani bora ya Rasulallah. Fasakata anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akanyamaza, akawa hakumjibu yule sahaba. Si kwa maana ya jeuri, wakati mwingine hapa ni mahala pa harakati, kurembea vile vijiwe vina hisabu maalum. Kwa hivyo Bwana Mtume kwa kuzongeka na hilo alifanya kumsubirisha kwanza, ili alikamilishe lile alilonalo usoni pake. Falamma rama aljamrata thania, Mtume alipokwenda kurembea lile jamra la pili, saalahu, yule kijana alimuuliza tena Bwana Mtume, fasakata anhu, bado Mtume akanyamaza. Falamma rama jamrata alaqaba, aliporembea lile jamratul aqaba, wadaa rijlahu fil gharzi liyarkaba, Mtume sallama baada ya kurembea katika jamratul aqaba akawa ameweka mguu wake katika kile kipandio, liyarkaba, ili apande juu ya mgongo wa ngamia wake. Qala, Mtume akasema, aina sailu, yule aliyeuliza yuko wapi? Kwa kuwa wakati huu haukuwa wa watu wa mkusanyiko kama leo. Akikupotea katika viwanja vya kurembea pale, basi insha Allah kama ataweza kurejea mutakutana kule katika mahema, au kama anakujua Maka ataongoza moja kwa moja kufika Maka msikitini. Kwa hivyo baada ya Jamratul Aqaba Mtume anasimama kuuliza, aina sailu, yuko wapi yule aliyeuliza? Qala ana ya Rasulallah, yule kijana akasema mimi hapa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamwambia, akbarul jihadi kalimatu haqqin, jihadi kubwa kabisa na jihadi bora kabisa, kalimatu haqqin, ni neno la uadilifu, ni neno la haki, tukalu, litakalosemwa, inda dhi sultanin jairin, mbele ya mfalme ambaye ni dhalim, mbele ya kiongozi ambaye si mwadilifu, mbele ya kiongozi ambaye hawajali anaowaongoza, anajiangalia yeye na familia yake, anajiangalia yeye na watu waliomzunguka, hawaongozi watu kwa kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kuinua ukamfata, ukenda ukamuweka kitako, ukamueleza unakosea moja, mbili, tatu, hii ni jihadi kubwa, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, hakuna au 98% ya wale wanaokuwa katika nafasi ya usultani huwa hawakubali kulaumiwa, huwa hawakubali kuambiwa umekosea, huwa hawakubali kuambiwa hutendi haki. Kwa hivyo unapokwenda huko, maana yake unakwenda vitani, na hiyo vita unayoienda ni vita kubwa sana, na hata kama utauawa huko, utauawa ukiwa shahidi bora mkubwa kuliko hata kuuawa katika viwanja vya mapambano vya silaha vya upanga na mabunduki. Inda sultanin jairin, kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu, anawajua watu wakifika huko, yuhibbuna an yuhmadu, mara nyingi wanapenda wasifiwe. Wasifiwe kwa lipi? Bima lam yafalu, wasifiwe hata kwa mambo wasiyoyafanya. Atayakusanya mtu ayaseme, akiyasema basi mtu ananenepa kichwa, hata kama yale mambo hayapo kiuhalisia wake. Sasa wewe kuinua kwenda kumwambia bwana mkubwa, tihani eh? Tayib, kalimatu haqqin tuqalu inda dhi sultanin jairin, rawahu Ibn Maja biisnadin hasanin. Hadithi hizi za Bwana Mtume kama tulivyosoma katika darsa la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hatuzilengi na kuzielekeza kwa sultani yoyote aliyopo leo katika nafasi yake katika dunia. Sisi tunayasoma maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba katika dunia watapatikana masultanun jair. Hawa masultanun jair ambao watakuwa wakiishi kwa dhulma, wakitawala kwa dhulma, hawatawali kwa uadilifu, hawatawali kwa kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu. Akitokea mtu kwenda kumfahamisha haki, hilo ni jambo linalotakiwa na ni wajibu kujitolea Muislamu kwenda kusema. Lakini Mtume ndio anafananisha kwamba huko kwenda kusema kwa huyo sultanu jair ni sawasawa na kuchukua upanga kwenda katika uwanja wa vita. Ima ushinde upate ghanima urudi, au utarudi jina lako kwa ahali wako na mkeo, utaambiwa mumeo kazikwa katika viwanja vya Uhudi. Ushafahamu? Hata kama ukuzikwa katika viwanja vya Uhudi, lakini ukidhulumiwa itakuwa wewe ni shahidi Na wewe utakuwa hata kama utazikwa makaburi ya sehemu yoyote duniani, bado utakuwa shahidi mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tunafahamiana. Wa an Atiyat al-Aufi an Atiyat al-Aufi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, afdalul jihadi, jihadi bora kabisa, kalimatu haqqin inda sultanin jair, kwenda kusema haki mbele ya kiongozi aliyedhalim. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Maja wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa an Jabiri radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallama anasema, yasikilize vizuri maneno hayo ya Mtume, uyafahamu vizuri maneno hayo ya Mtume. Anasema sayyidu shuhadai Hamzatu, bwana wa mashahidi wote waliokufa kuipigania dini ya Allah ni Hamza, ami yake bwana Mtume au ndugu yake bwana Mtume walionyonya kwa mnyonyeshaji mmoja. Hamza ibn Abdil Muttalibi wa rajulun, na sayyidu shuhudi mwingine ni mtu kama ila imamin jairin, aliyesimama kwenda kwa kiongozi dhalim, kwenda kwa kiongozi mbabaishaji, kwenda kwa kiongozi mtesa watu. Faamarahu, alafu akenda akamuamrisha, ili upate radhi za Mwenyezi Mungu fanya moja mbili tatu. Wanahahu, akenda akamkataza, hili na hili unalolifanya hili Mungu halitaki, alafu halina maslahi kwa unaowaongoza. Kwa hivyo pamoja na kwamba wewe uko kiti cha mwisho, lakini hili usilifanye. Baada ya maneno haya, huyo sultan akakerwa. Kwa nini uje unambie maneno haya? Fakatalahu, akamuua yule aliyekwenda kumpa nasaha hizo. Sasa katalahu ina maana nyingi, sio kama kwamba yule sultani mwenyewe atachukua upanga au bastola akutandike pale, lakini atakuwa amekerwa na sultani anao wapambe wake watakufuata hata kama ukiwa ile chambo ya samaki, watakutoa katika matope, lakini upatikane na utaiaga dunia. Utaiagaje? Allahu aalam. Lakini Mwenyezi Mungu anakuweka katika daraja ya kuwa wewe sayyidu shuhadai. Tumefahamiana? Wajua, mpaka kupelekwa katika nafasi ya sayyidu shuhadai, hii jihadi ya kwenda kusema haki kwa sultan sio jihadi mchezo, ni jihadi kubwa. Na anajua Bwana Mtume si rahisi kurudi salama. Ukienda lazima litarudi jina tu, hata kama usiuawe kule kule, lakini hutomaliza wiki, unawezekana ukachukuliwa na wale maepe. Unawajua maepe wale wachawi wa usiku eh? Sasa wale maepe hatari, lakini Mtume sallama anasema atakaye kufa hivyo anakufa katika sayyidu shuhadai. Mtume sallallahu alayhi wasallama tunajua ndiyo kiongozi wetu. Baada ya Mtume kutawafu alikamata nafasi Abu Bakar. Baada ya Abu Bakar alikamata Umar. Baada ya Umar alikamata Uthman.
Baada ya Uthman alishika nafasi hiyo Aliyun. Baada ya kuondoka Ali kwa kuuawa kama alivyouawa Uthman, alikamata nafasi hiyo Hasan ibn Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Lakini baada ya kuondoka Mtume kuja Abu Bakar, hali ikawa inaanza kupotea ubora wake, hali ikawa inatoka katika ubora wake. Abu Bakari masha Allah, Umar masha Allah. Wakati wa Uthmani, baadhi ya waongozi wake aliyowateua kumsaidia wakaichukua na dunia wakaiweka katika utawala. Alipokuja Sayyidina Ali, hali ikawa imeshabadilika, lakini alipojiuzulu Sayyidina Hasan ibn Ali, uongozi ukawa wa Muawiya. Uliendelea uongozi mpaka ukafika kwa Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan huyu alipokuwa yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu, sijui tumwite khalifa au la, labda tumwite mfalme. Alipokuwa Abdul Malik ibn Marwan kule Iraki, alimchagua mkuu wa mkoa aliyoitwa Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa kiongozi katili sana, kiongozi dhalimu sana, kiongozi fasiki sana, kiongozi aliyeua watu 100,000. Aliyeuliwa wa mwisho katika watu 100,000 anaitwa Said ibn Amir. Aliyouliwa katika kiongozi wa 100,000 wa mwisho, yani wa 100,000, anaitwa Said ibn Jubair. Said ibn Jubair ni tabi'i mkubwa katika matabi'i, ni tabi'i mwana wazuoni mkubwa. Na huyu Hajjaj ibn Yusuf ameua watu wengi sana mpaka kutimia 100,000. Kwa ufupi, aliitumia nafasi yake ya kuwa sultan akijiona kama kwamba yeye ni Mungu mtu. Sasa akawa Said na wenzake wanakataa uongozi wake, wanamlaumu uongozi wake. Basi aliwaua, aliwaua, aliwaua aliyojaaliwa kuwaua. Akabakia Saidu ibn Jubair. Saidu ibn Jubair huyu alijificha kwa miaka 12. Hata akasema mwenyewe Said, naogopa kufika mahala nikawa kama namshirikisha Allah subhana kwa kumuogopa kiongozi. Kwa hivyo akajitokeza, akakamatwa, akapelekwa mbele ya Hajjaj ibn Yusuf. Alipofika kwa Hajjaj ibn Yusuf, alimuuliza Said ibn Jubair ambaye ni mwana wazuoni tena ni tabi'i, mwana wazuoni aliyobobea, dunia inamtegemea Said ibn Jubair. Anamuuliza, ma taqulu fiya, na kuuliza Said, unasema nini kunihusu mimi Hajjaj ibn Yusuf? Unanionaje? Unanihisi vipi? Akamwambia, anta adilun qasitun, anta adilun qasitun. Waliokuwapo katika ile hadhara ya Hajjaj ibn Yusuf wakashangaa kumsikia Said ibn Jubair anazungumza maneno haya. Ili neno wao walilifahamu adil kwa maana ya mtu mwadilifu, qasit kwa maana ya mtu mwenye vile vile sifa ya uadilifu. Hajjaj ibn Yusuf akawambia, wala msifurahi na wala msishangae kumuona huyu bwana amesema hivi, msije mkafahamu kwamba ananisifu huyu, mimi ndiyo amenizungumza vibaya kuliko mara zote.
Akasema ama hii kauli yake kunambia mimi Adil, amenukuu kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru, birabbihim, kwa Mola wao wa haki, yaadiluna, wanakengeuka kuto kutekeleza amri za Mungu. Kwa hivyo aliponiambia mimi Adil, maana yake kuna maneno thumma alladhina kafaru, wale waliokufuru, kanambia hivyo. Na hili neno qasitun amekusudia kuzungumza kauli ya Allah inayosema wa ammal qasituna fakanu lijahannama khataba, lijahannama hataba. Anasema ama wale watu wakorofi, fakanu lijahannama hataba, wao imekuwa ni kuni za moto. Kwa hivyo mimi huyu ameniambia kafiri na ameniambia mimi kuni za moto. Akamwambia Said, nimekufahamu, lakini naomba uteue, nikuueje? Nikuue ukiwa umekaa kitako? Nikuue ukiwa umesimama? Nikuue kwa kukusulubu? Said ibn Jubair anamjibu mfalme, anamwambia sio mimi niteue utaniuaje, innama anta alladhi takhtaru, wewe ndio unayetakiwa uteue vipi akuue Mwenyezi Mungu. Kalimatu haqqin inda sultanin jair, usinitishie mimi utaniuaje, mimi nakwambia teua wewe, unataka Mungu akuueje? Bwana mkubwa, kibri cha uongozi. Wajua uongozi una mambo yake. Mtu akishakuwa kiongozi hajioni kama yeye ni mwanadamu anayekwenda msalani na akirudi nyumbani mama watoto anamkumbatia, anajihisi sio mtu wa sifa hizo. Akamuua Said Ibn Jubair ambaye ni mwanawazuoni mkubwa. Tawala zikaendelea, Hajjaj bin Yusuf wakafa na wengine na wengine wakapita, ukafika utawala wa kiongozi aliyekuwa mwadilifu hata katika Uislamu, akaambiwa yeye ni khalifa wa tano. Man huwa? Umar ibn Abdul Aziz. Wakati akiwa yuko katika ukhalifa Umar ibn Abdul Aziz aliota ndoto kubwa sana, ndoto mzito sana, kama kwamba kiyama kimefika na watu wamefufuliwa. Akamuona Bwana Mtume Umar ibn Abdul Aziz, akamuona Bwana Mtume amemkamata Abu Bakar, amemkamata Umar, amemkamata Uthman, amemkamata Ali, anakwenda nao peponi. Sasa wakati Umar ibn Abdul Aziz akiwa katika viwanja vile vya hisabu, ikamjia harfu ya mzoga inayonuka sana. Sasa anasema Omar, nikawa nazunguka zunguka, ni mzoga wa nini huu? Hatimaye akamsikia anasema Hajjaj ibn Yusuf, ana ya Umar ibn Abdul Aziz, ni mimi mwenye harfu mbaya na tina mzoga wote huo. Anamuuliza vipi? Anamwambia nataka nikwambie alichonifanyia Mwenyezi Mungu. Mimi niliwaua watu 100,000. Mtu wa 100,000 alikuwa ni Said ibn Jubair. Sasa kila mtu niliyomuua, Mungu amenihukumia kwa kumuua mtu mmoja, lakini kwa kumuua Said ibn Jubairi Mungu amenihukumia kwa kumuua yeye mmoja, amenihukumia sawasawa na nimewaua watu 100,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemuua mwanawazuoni, amemuua mtu mwenye kuamrisha mema, amemuua mtu mwenye kukataza mabaya, na yeye alikuwa ni mfalme dhalim, ijapokuwa hakutaka akatazwe yale mabaya. Kwa hivyo wanawazuoni wasimame kuizungumzia haki, wasimame mahala ikiwa panafanyika dhulma, Sio lazima wakasimame katika majukwaa, waende mahala panapostahiki wakaseme katika dini yetu hili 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 Allah subhanahu wa ta'ala halitaki, na wasiogope, watakuwa sayyidu shuhud, watakuwa ndio mabwana wa mashahidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiangalie boflo, wamuangalie Said ibn Amir Said ibn Jubair ambaye alijitolea kwa ajili ya kuizungumza haki mbele ya Sultani Jair Hajjaj ibn Yusuf. Lakini kama tulivyosema, ukenda kuna mawili, ima utarudi au litarudi jina lako Alafu utatangazwa kwa sifa mbaya mbaya, mtukanifu wewe, huna adabu, amekosa heshima, hafai na kadhalika. Lakini katika Uislamu, walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar. Maneno haya yakiamrishwa, maneno haya yakikatazwa, hayamuangalii mtu kwa cheo chake, bali inatekelezwa amri ya Mwenyezi Mungu kuwafikia waja wake. Tayari Kama tulivyosema Waislamu, haya maneno hatuyasomi kwa sababu tuko Tanzania, wala hatuyasomi tungelikuwa Kenya, wala hatuyasomi kwa sababu tungelikuwa Uganda. Tunayasoma haya ni kwa sababu maneno aliyotutaka mtume wetu tuyasome, tuyafahamu, na ni wajibu wetu kuamrishana mabaya. Lolote litakalomfika, kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Lolote litakalomfika mtu katika hilo, mwili wake utapata maumivu wakati wa mateso yake, lakini mbele za Allah yeye anakuwa sayyidu shuhadai. Nadhani tumefahamiana. Alhamdulillah. Ndio. Baada ya maelezo ya mlango huo, kuna thawabu sabri ala albalai, thawabu anazozipata Muislamu kwa kusubiria mitihani, wa in qalla, hata kama mitihani yenyewe inaweza ikaonekana michache na midogo Hata kuzimika taa hapa, ikizimika taa hizi wakati tunasoma, pia huo kwetu pia ushakuwa msiba na mtihani, sawa? Kwa hivyo kuna thawabu kama tutasubiri. Qala Allahu Ta'ala, kuthibitisha hilo katika Suratul Baqara 155 aya, Allah anasema wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa qala ta'ala, vile vile Allah amesema katika Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu sbiru wasabiru, kuweni na sifa ya subra na vile vile zisubirisheni nafsi zenu na wasubirisheni wenzenu wanapofikwa na mitihani wasipaparike. Warabitu, alafu kuweni na irbatu, yani kuweni na msimamo, musiyumbe na kutetereka. Wattaqullaha, ishini katika dunia ya Allah mukishikamana na takwa, la'allakum tuflihun, kama mnataka kufanikiwa. Mafanikio yako hapo. Waqala ta'ala, pia mtukufu subhana anasema katika Suratu Ra'di, anasema walladhina sabaru, wale waliosubiri wanapofikwa na mitihani. Wanasubiri kwa malengo gani? Ibtighaa wajhi rabbihim, kwa madhumuni ya kutaka radhi za Mola wao. Ukisubiri uwe unasubiri kwa kutaka radhi za Allah. Ibtighaa mardhati llahi, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasubiri kwa hivyo.
Wa aqamu salata, alafu wakatekeleza ibada ya swala. Wa anfaqu, pia wakatoa, mimma razaqnahum, katika baadhi ya vile tulivyowaruzuku, sirran wa alania, wakavitoa kwa njia ya siri na kwa dhahir. Wayadrauna bilhasanati sayia, alafu wao wanapoteleza, wanapokosea haraka hufanya jema, au wanapokosewa wakafanyiwa baya na mtu, wao hawaliondoshi baya kwa baya. Moto hauzimwi kwa moto, eh? Moto unazimwa kwa maji, si ndio? Moto unazimwa kwa maji. Hata ndani ya nyumba mama akiwaka mwanawe hajapata nguo za sikukuu, ukisema usinisumbue, na wewe kama unaweza nenda ukatafute hizo pesa. Yeye akitoka hapo anakwenda kusema kwao na wazazi wako, mie kanruhusu huyu ni kazini. Shafahamu? Lakini yeye akiwaka, wewe shuka chini, mke wangu we, hujaijua hali uko nje, unaweza ukatoka Makunduchi mpaka ukafika Darajani usiokote hata shilingi 100. Shafahamu? Ile kazi ya zege si ndio kazi ambayo wanafanya Wanyamwezi kama mie? Unaweza ukazunguka mji mzima huu ukatoa mpaka hongo ili wale mafundi na wewe wakuchukue, basi wallahi upati kazi ya zege. Umefahamu? Ukenda kuchukua kidoo cha shilingi 30,000 cha kosha, utazunguka nacho baina ya Swafa na Marwa na utarudi huna chochote. Mke wangu, tuwe na subra, mzime katika aina hiyo, eh? Lakini ukiamua kupayuka shekhe, hutokaa na mke hata mmoja. Wake wenyewe ndio hao, na ndio maana Mtume akatwambia istausu bin nisai khaira. Hawa jamani, husianeni tu hawa kuwavumilia. Umefahamu? Kimaumbile jamani, eh? Tunazungumza maumbile ya sifa za wanawake. Tumefahamiana? Tayib, unajua tunarudia rudia ili watu wakae vizuri. Wayadrauna bilhasanati sayia, wanapofanyiwa mabaya wao wanafanya mazuri, hatimaye lile baya linafukilika, eh? Allah anatuambia idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Sifa ya kuondosha baya kwa kutumia jema sio wanaipata watu wote, wanaipata watu wenye subra. Illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin, watu wenye hadhi katika imani na takwa ndio wanakuwa na uwezo. Ametukanwa, asante bwana, kapigwa kibao, ushatosheka? Shafahamu? Mimi nimekusamehe kabla hujanyanyua ule mkono. Shafahamu? Bahati yako we, ungejaribu kunirejeshea leo ungenitambua we. Asante bwana, unaniruhusu niondoke. Lakini wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kwanza illa alladhina sabaru, alafu illa dhu hadhin. Tayib, ulaika lahum uquba dar. Allah anaikamilisha aya kwa kusema watu wakiwa na sifa hiyo wawe na uhakika wana mwisho mzuri. Uquba dari, wana mwisho mzuri peponi. Uquba dari nini? Jannatu adinin, wataingia katika pepo za ukazi wa milele. Yadkhulunaha, wataingia katika pepo hizo. Waman salaha, wataingia pamoja na wale waliotengenea, waliokuwa wema. Min abaihim, kutokana na baba zao wataingia nao nafasi moja. Wa azwajihim, wataingia na wake zao pamoja nao. Wa dhurriyatihim, wataingia pamoja na watoto wao. Kuna aya kule anasema Allah, alladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyatuhum Wale walioamini alafu watoto wao na wao wakawafuata katika imani na kufanya matendo mema, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao peponi. Ikiwa mtoto labda kiwango cha imani kilikuwa kidogo, kapata jannatul ma'awa, baba yuko katika firdausil a'la, Mungu anamnyanyua mtoto ampeleke katika firdausil a'la kwa sababu ya babake. Na vile vile baba akiwa jannatul ma'awa, mtoto akawa firdausil a'la, Mungu anamnyanyua baba anampeleka kwa mtoto katika firdausil a'la. Ndiyo maana ya kusema hapa jannatu adnin yadkhulunaha waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim wal malaikatu, ili hali wakati huo malaika yadkhuluna alaihim min kulli babin, watakuwa wakiingia kwa watu wa peponi kupitia kila mlango, wanawapongeza. Wanasema nini malaika? Salamun alaikum, amani za Mungu ziwe juu lenu. Kujibu salamu siku ya Kiyama haitokuwa wajibu kama leo, eh? Leo kutoa salamu ni sunna, lakini kujibu salamu ni fardhi. Lakini maneno haya siku ya Kiyama, salamun alaikum, itakuwa taladhudhan, ni kuona ladha na kustarehe, sio ibada tena salamu huko kama ilivyo hapa duniani. Hapa duniani assalamu alaikum thawabu 10, assalamu alaikum wa rahmatullahi 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Anatuhakikishia hivyo Bwana Mtume. Na katika moja ya nyenzo za kuwafanya watu kupendana, kutoleana salamu. Na watu wakitoleana salamu wanakuwa waumini wa kweli, na hatuwezi kwenda peponi bila ya kuwa na sifa ya imani. Sawa? Tayib. Yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum, malaika watawatolea salamu. Anasema nyinyi pepo na neema mlizozipata, anawaambia bima sabartum, kwa sababu duniani mulisubiri, mulionekana munapoteza muda, mkenda kukaa masjidi Takwa mule, mmoja wenu anazungumza zungumza, hawa hawana kazi hawa, mwaka wa 10 huu wapo tu, umefahamu eh? Watu wanakuona huna kazi. Mwalimu kaagiza tununue kitabu, kitabu shilingi ngapi? 30,000. Ebo, nisiwanunulie wanangu mapembe, maisha haya magumu, nikanunue kitabu 30,000. Sasa maneno haya ya kejeli nyinyi muliyavumilia. Salamun alaikum, amani za Mungu ziwe juu lenu, eh? Kwa nini mmepata pepo? Bima sabartum, kwa sababu ya subra mliokuwa nayo. Ndio somo letu, thawabu sabri, eh? Bima sabartum fa ni'ma uqubadari, uzuri ulioje wa nyumba ambayo nyinyi mmefikia. Hii ni nyumba bora kabisa, nyumba ya peponi. Waislamu ndiyo nyumba ya kuimarisha Waislamu, ndiyo nyumba ya kuipigania Waislamu, ndiyo nyumba ambayo Muislamu anatakiwa awekeze ili mradi afike katika nyumba hiyo. Fa ni'ma uqubadar. Acha ujenge hapa upangishe ukisha kustafu, lakini usisahau kujenga nyumba ya kufikia peponi. Sawa? Fa ni'ma uqubadar. Hiyo ni Suratu Raadi. Kaiangalie Suratu Raadi kuanzia aya ya 22 mpaka 24. Waqala ta'ala wabashiril mukhbitina, anasema kumwambia mtume wake siku zote, ya rasuli, ewe mjumbe wangu, bashiril mukhbitina, wape habari njema wanyenyekevu. Almukhbitina, wanyenyekevu. Wanyenyekevu akina nani? Alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao akitaja Allah subhanahu wa ta'ala, Wajilati qulubuhum, nyoyo zao zinajaa hofu. Ya Rabbi, hivi ninavyotekeleza ndivyo anavyotaka Allah. Ya Rabbi, hivi ninavyofanya ndivyo alivyoagiza Allah. Wajilati qulubuhum, nyoyo zao huwa zinajaa hofu. Wasabirina, na wale wenye kusubiri ndio almukhbitina hao, Ala ma asabahum, wanasubiri kwa mitihani itakayowafika katika dunia. Jamani, hapa duniani ni mahala pagumu, Tusifikirie ni mahala pa kustarehe na kuenjoy. Hapa ni mahala pagumu. Rahmatullahi Sheikh Rashidi wa Ibadhi alikuwa akisema, kama una swiha mtihani, kama una mali mtihani, madaraka mtihani, watoto mtihani, mtihani, mtihani. Mungu amrehemu rahmatullahi alaihi. Kwa hivyo katika dunia hapa kila kitu ni mtihani. Mungu anatuangalia kwa mtihani aliyokupa, utafanikiwa au utafeli. Angalau katika Uislamu kwetu kule tupate cheti cha makubuli, sio kizuri sana, maana mumtaz kazi ngumu kukipata mumtaz, jayidu jidda kukipata nacho kazi ngumu pia. Jayid tunaweza tukajitahidi tahidi, lakini angalau tufikie katika cheti makubul kinachokubalika mbele za Mwenyezi Mungu, angalau tupate maksi 51. Shafahamu? Lakini isiwe tena la baasa bihi. Cheti la baasa bihi maana yake 50 kwa 50, Unakuwa katika ashabul a'rafi. Shafahamu? 50 kwa 50 ashabul a'raf. Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Suratul Haji. Waqala ta'ala katika Al-Ahzab, wasabirina, wenye kusubiri wanaume, wasabirati, wenye kusubiri wanawake, ila kaulihi ta'ala, mpaka kauli ya Mungu inasema a'adda Allahu lahum maghfiratan, watu hawa Mungu tayari amewaandalia msamaha wa ajran adhima, na malipo makubwa sana. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Aya imeanza hivyo. Tayib, kauli nyingine ya Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Ankabuti anasema walladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini wakafanya matendo mema, lanubawi annahum, wallahi Mungu anaapa tutawaweka, lanubawi annahum minal jannati ghurafa, tutawaweka katika pepo za maghorofa. Ghurafa, tutawaweka katika maghorofa peponi. Tajiri min tahtiha al-anhar, pepo hizo chini yake kutakuwa kunapita mito. Khalidina fiha, na wakiingia peponi watu wa peponi makazi yao ni milele humo. Neema ajrul amilin, haya ndiyo malipo bora ya wale wenye kufanya amali kwa ajili ya Allah. Malipo bora wao ni kuingia peponi. Umefahamiana? Taib, anasema tena Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumar anasema, naam, hatujamalizia, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha ni'ma ajrul amilin. Al-amilina akina nani? Anazitaja sifa za al-amilin, alladhina sabaru, ni wale baada ya kufikwa na mitihani, hata yule sultani njair ukamvumilia, jamani, ushafahamu Man raa minkum, Mtume kasema falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi. Ukaona nitakuwa sirudi mie, ukaamua ukaufyata.
Kuufyata si tatizo, adhafu liman. Tatizo liko hata wale wanaojua kwamba mtu huyu kakosea, lakini bado wanamsifu. Hili ndiyo tatizo. Umefahamu? Akikosea mwache akosee, lakini usimsifu hali ya kuwa amekosea. Ukimsifu mtu aliyekosea hawezi kujirekebisha na kuona mimi ninakosea, ataona mie nafanya mazuri tu, ndio maana ninasifiwa, ndio maana ninafurahikiwa. Kumbe uhalisia sio hivyo. Kuna watu wana vidonda vya tumbo chini yake, wanateseka na maumivu na shida. Kwa hivyo ikiwa huwezi kwenda kumwambia sultanu jair, hili unalolifanya Mungu halitaki, ili acha hii dhulma, ukiishi hivi Mungu hakusaidii. Kwanza ifahamike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuona mfalme dhalim ambaye labda katika nafasi kadhulumu, Mungu hamsaidii, anamsukumia ule uongozi, na kwa maana hiyo hawezi kufanikiwa. Maneno yanaweza yakasikika duniani, lakini wallahi kiuhakika hawezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Mungu alipochukua ule uongozi hakumpa, bali Mungu alimsukumia, kwa sababu yeye alilazimisha lazima awe yeye. Sijui tunafahamiana eh? Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata ukienda ukayatafuta katika Riyadha Salihina utayakuta, ukienda katika Bukhari utayaona. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hivyo usilazimishe tu lazima wewe wewe, hapana. Sahihi. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina sabaru, wale waliosubiri, wa ala rabbihim yatawakkalun, na ikawa wanamtegemea Mola wao. Waqala ta'ala, pia Mwenyezi Mungu akasema katika surati Zumar, innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hakika si vingine watalipwa wale watakaokuwa na sifa ya subra, bighairi hisabin, malipo yao hayaelezeki, atawalipa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake anavyotaka yeye mwenyewe, lakini hayaelezeki malipo ya watu wenye subra. Tayib, vile vile Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Qasas, anasema ulaika, watu wenye subra, yuutauna ajrahum, watapewa malipo yao marataini, mara mbili ya vile anavyolipwa mtu katika amali yoyote anavyoifanya. Bima sabaru, sababu ni kwamba wamesubiri tu basi. Suratul Qasas. Waqala ta'ala, aya ya mwisho katika surati Shura, anasema Allah, wala man sabara, yule atakayesubiri, wa ghafara, na akawa na tabia ya kusamehe, inna dhalika, kuwa na sifa kama hizo, la min azmi lumur, ni katika mambo ambayo kila Muislamu anatakiwa awe na malengo nayo. Ajilazimishe, ajizoeshe kuwa na sifa ya kusubiri, ajilazimishe, ajizoeshe kuwa na sifa ya kusamehe. Inna dhalika la min azmi lumur. Insha Allah, katika thawabu sabri ala albalai wa in qalla, leo tusimame hapo ili insha Allah wiki ijayo tuje kuondokea katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, wa man yatasabbar yatasabbaruhu Allah wa ma u'tiya ahadun ataan khaira wa awsa'a min as-sabri. Mtu atakayevumilia, yatasabbar, atakayejivumilisha hali ya kuwa anateketea, yatasabbaruhu Allah, Mungu atamsubirisha, atampa taufiki ya kusubiri.
Wama utiya ahadun, hakupatapo kupewa mmoja yoyote, ataan khaira, kipewa kilicho bora. Hakuna mtu aliyepewa kipewa kilicho bora kabisa, wa ausaa, na kipewa kilichokuwa kikubwa, mina sabri. Subra ni kipewa kikubwa sana. Subra ni kipewa bora sana. Mtu akiwa na subra akapewa kheri sana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim fi hadithin. Ya Rabbi, wewe ndiyo Mola wetu uliotuumba. Ya Rabbi, wewe Mola wetu unayajua mapungufu yetu. Ya Rabbi, wewe Mola wetu ndio uliotuweka katika dunia, na wewe ndio uliotupangia utaratibu wa viongozi. Ya Rabbi, wajaalie viongozi wetu kuwa viongozi wenye subra. Wajaalie viongozi wetu wawe wanakubali ushauri. Wajaalie viongozi wetu wawe wakikatazwa lisilofaa wakubali kukatazika. Wajaalie wawe na hikma ya Rabbal alamina, watuongoze katika yale unayoyaridhia. Wajaalie viongozi wetu kuwa miongoni mwa waja wako wema. Ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin walaysa nad'u siwaka ya rabbal alamin. Adrikna ilahi daraka ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima ma'al aqilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un. Rabbana aslih lana kulla shu'un. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka aluyun wa qudh anna rabbana qabla ad-duyun wa qudh anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar. Fasalatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahabi al-masabih al-ghurar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.